Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu karibu sana bwana. Leo tumepata nafasi ya kutembelewa na ugeni kutoka kwa Fumau mshairi. Huyu mshairi mkubwa sana hapa Tanzania, na anasema kwamba ratiba zilimbana sana, ila kwa heshima ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir basi amekuja hapa kwa ajili ya kuendesha jambo hili na kuwaburudisha wale wote ambao wamekuja hapa leo katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani. Sasa hii inaonyesha ni kwa maana gani dua hizi za Sharif Firdaus hazijajikita tu kwenye zile dawa pamoja na dua, bali huwa kuna burudani mbalimbali ambazo huwa zinaendelea hapa. Wanasema wenyewe kwamba kazi na dawa. Leo tunaye huyu bingwa wa mashairi hapa Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako?
Mimi namshukuru Mungu, mimi niko vyema kabisa. Allah anazidi kutia kheri kama unavyoona na nawiri.
Tumekuwa tukikuona mara nyingi sana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, pengine ukaribu wenu ukoje?
Sisi ni marafiki, marafiki muda na Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo mimi ni ndugu yangu na rafiki yangu wa karibu. Kwa mihadhara yake ananiita, ananialika, njoo upige vitu na mimi nakuja. Kwa sababu tupo kwenye uhalali, hakuna uharamu wowote. Sisi tunatibiwa na dua. Mimi ukiniona muda mwingi nina matasbihi ya watu hawajui. Huenda nikawapa kitu ambacho hawakijui.
Naam.
Mimi nimeshaitwa mchawi. Na hilo jina nimelisikia juzi.
Kwa sababu gani?
Bwana Fumau, kuna watu wamenituma nije kuambia wewe mchawi. Wana mashaka na wewe, kwa nini kutembea na tasbihi hizi? Hizi kitu ambacho watu hawaelewi. Mimi hizi nazifanyia adhkari. Ushafahamu? Adhkari zangu zipi? Kila baada ya swala, baada ya swala ya alfajiri, ushafahamu? Napiga zangu astaghfirullah mara 200. Ushafahamu? Ya Latifu mara 200. Ya Razak mara 200. Adhuhuri hivyo hivyo, alasiri hivyo hivyo, magharibi mpaka isha. Jumla kujumlisha mara 1000. Kwa hiyo nitakuwa nimesema mara 1000 astaghfirullah, mara 1000 ya Latif, mara 1000 ya Razak. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, kushafahamu, kwa sababu yeye ndo mwenye kutibu. Amesema duuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumeona umati wote wamekuja kwa ajili ya kupata dua za Allah. Sheikh Firdaus yeye hawezi kumponya mtu, ila yeye ni asbabu ya kumponya. Anayeponya ni nani? Allah tabaraka wa taala. Ila kwa asbabu ya Sheikh Sharif Firdausi, kwa karama zake na dua zake watapona. Kwa hiyo mimi ni ndugu yangu wa karibu, tunashirikiana kwa mambo mengi alhamdulillah. Na mimi leo nimehudhuria hapa, nina safari, nilikuwa na maandalizi, kesho naondoka Zanzibar, lakini nikasema siwezi kukosa, nimefika kwa muda huu.
Tulikuwa tunakuona mara nyingi kule upande wa sports ukiwa na timu ya mpira ya Yanga, lakini sasa hivi tumekuona leo uko hapa na umesema Sheikh Sharif ni mtu wako wa karibu sana. Pengine hizi harakati zake za dua ambazo huwa anazifanya maeneo mbalimbali, kwa upande wako unazungumziaje?
Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Dua ndo kila kitu na ndo silaha ya mwanadamu. Hakuna kumtegemea mganga. Ukishamtegemea tu mganga ni shirki, na shirki imekatazwa, na shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Mzee Luqman alimwambia mwanae katika sura Luqman, Mwenyezi Mungu anaelezea, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirku la dhulmun adhim, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo anafanya jambo la kheri kwa kwenda sehemu ambazo watu pengine hawafiki, anafika anatambaza dua, ni sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi namuombea Allah mjaze kheri, sifa ya afya njema, aweze kuzidisha zaidi ya hapa, na maeneo ambayo hafiki basi awe anafika na nje hata mipaka ya Tanzania.
Inshallah. Sasa kwa haraka haraka ningependa uzungumze na mashabiki zako kupitia Firdaus TV pia na kuwahamasisha kuhusiana na hizi harakati za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Bwana, mimi na mashabiki zangu wote mnaonisikiliza na kunitazama kupitia Firdaus TV, usikose kufuatilia Firdaus TV. Huenda upo karibu na Firdaus TV, lakini hii ndio itakuweka karibu na Firdaus TV. Subscribe channel yake, gonga alama ya kengele pale, uwe wa kwanza kupata taarifa. Subscribe Firdaus TV. Unasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo mimi ndo langu la kuambia mashabiki zangu.
Shukran sana.
Nataka mashairi yangu mengine utapata kwenye channel hii.
We.
Bismillah, mashallah.
Shukran sana. Tumemalizana naye hivi mshairi huyu anaitwa Fumau Mshairi ambaye watu wengi mlikuwa mkimfahamu kupitia klabu ya mpira ya Young Africans. Sasa leo yuko hapa Firdaus Dua Center, ama yuko pamoja na timu nzima ya Firdaus TV kuhakikisha tunafikisha burudani zake hatua baada ya hatua. Mimi naitwa Farida Saif, tunaweka nukta hapo. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Wa ila ligha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi.